Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana kwenye himizo letu hii leo. Na hapo jana tukawa naongea kuhusiana na vile ambavyo Mungu anaweza akakupa amani licha kwamba unapitia kwa hali ambayo unapitia, unaweza afford a smile even in that storm. Kwa hivyo basi Mungu ana huo uwezo, anaweza akakupa hali ya kutulia licha ya mambo ambayo unapitia. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendeleza. Kama ulikosa ujumbe wetu hapo jana, enenda pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu pale Victor Mandala Himizo, alafu utapata ujumbe tuangalie ambao ule ambao tuliupload hapo jana na itakuwa vema zaidi. Naam. Na kwa sababu basi ningependa tupate kuendelea zaidi, tusome pale ambapo tulisoma jana, alafu tupate kuendeleza zaidi na zaidi. Na nikukumbushe kwamba iwapo ungependa usiachwe nyuma kivyovyote vile kwenye mtandao huu hapa, kwa wale ambao wanatizama pale chini hapa kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na click notification bell ambayo iko hapa chini, nitakuwa barabara kabisa. Naam. Kwa sababu basi niruhusu tuweze kusoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 8 mstari wake wa 23 hadi 26. Matthew chapter 8 from verse 23 to verse 26. Biblia inasema vipi? Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Na kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Mstari wa 25, wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Baba, tunakushukuru kwa neno la leo. Tuomba kwamba Bwana nena nasi. Mungu na punguzi zidi kuongezeka, Roho Mtakatifu shika usukani ukanene nasi. Kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen. Naam. Tunapoangalia katika sehemu ambayo tumesoma hii leo, tupata kutambua kwamba ni wakati ambapo ulifika, wakati ambapo imefika, wakati wanafunzi wamefika mahali wanavuka ng'ambo ile nyingine, wanavuka na Yesu, wanataka kwenda katika hiyo sehemu nyingine. Na katika kule kuvuka, wakivuka wakafika katikati pale, katikati ya bahari, na kukatokea mawimbi, kukatokea kasheshe. Yesu amelala pale chomboni, lakini katokea kasheshe, katokea dhoruba kuu. Na kulipokuwa na dhoruba kuu, ikawa basi ni hali si hali. Of course walijaribu wawezavyo, wengine labda walikuwa wanapiga nduru, wengine wanalia, lakini Yesu ametulia tu, ametulia tu pale chini. Na wakati kiliumana zaidi, do you know what happened? Wakati kilionekana kimeumana zaidi, wanafunzi hao walifika wakati ambapo walimkimbilia Yesu. Wakaenda pale wakamwambia, haujali kwamba tunaangamia? Haujali kwamba, of course the way walimwambia si sawa sana, lakini naangalia ilikuwa ni the heat of the moment. Yani walikuwa ni kasheshe, ile pressure ambayo walikuwa wamepatwa nayo, wakiona kwamba wanaangamia, kwa sababu they knew what is happening, kwamba ni watu ambao wamepitia kwenye bahari hiyo mara kadhaa na wanajua kwamba hali ikiwa vile ambavyo ilikuwa, then walikuwa katika hali ambayo ni mbovu zaidi. Na ndipo sasa basi katika kule kuwaza na kushtuka na kushindwa watafanyaje, then wakafika mahala ambapo wanamwambia Yesu, haujali kwamba tunaangamia? Na ikawa kwamba wana kilio. Na nikumbushe kwamba kwa yule ambaye amejiunga nasi tunapozidi pale kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo, iwapo basi unajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umesubscribe. Chini kuna neno subscribe chini hapa, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na click notification bell. Na kwa wale ambao wangependa kusemezana nami kupitia kwa my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeweza kupiga pale, na vile vile pia unaweza tumia nambari hiyo kusupport huduma hii na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendelea pale kwa pamoja. Naam, tumesoma katika kitabu cha Mathayo 8 mstari 23 hadi 26. Na katika kifungu hiki tupata kuangalia kwamba wanafunzi walifika mahali kikawa kimeumana. Wanajua kwamba tumefika mwisho. Hapa ni kama hatutafaulu tena. Kwa sababu wanaelewa, wanajua kwamba hapa the next thing ni kuzama kwa maji na ni kwenda. Pahala ambapo tupo pia tuko katikati hapa. Then kuswim mpaka mwisho ni vigumu. Kwa hivyo ikawa ni hali ngumu wako ndani. Na walipokuwa wamefika between, wanasema a rock and a hard place. Walifanyaje?
Hatua ambao walichukua, waliamua kumwendea Yesu, wakamwambia wakamwamsha, wakamwambia Yesu, amka, haujali kwamba tunaangamia. Na mara nyingi nikawa na tafakari hivi kwamba wakati unapokumbwa na tatizo kubwa, hali imekusonga, mambo yamekuwa si mambo, umepata barua kwamba umepewa notice kwamba unaenda kufutwa kazi, umefika mahali umepata fununu kwamba kuna biashara yako inaenda kuchukuliwa na kanjo kwa sababu pahala ambapo upo. Umepata ripoti kwamba nyumba yako ulijenga mahala ambapo anasema ni kwa riparian land, hali si hali. Umepata habari kwamba kuna barua ya talaka ifaa usain, ndoa yako imefika mwisho. Umepata ripoti kwamba kanisa hilo kuna watu wanadai, kuna mambo yametokea, kuna mambo ya title yametokea kwamba unanyang'anywa shamba la kanisa. Umefika mahali ambapo umefika mwisho, unaangalia unasema sina mbinu nyingine, sina alternative nyingine, lipi ambalo nafanya? Kuna mmoja kwenye Biblia ambaye alifika mahali akaenda akaambiwa, ugonjwa ambao unao si wa kupona, wewe ni kwenda unaenda, yani ni wa kumaliza, ni ugonjwa huu ni wewe unaaga dunia, kwa hivyo hautapona. Kila ambacho afufanye, tengeneza nyumba yako, maana ni kufa unakufa. Na alipopata ripoti kama hiyo kwamba ni kwenda anaenda, akageuka kwa ukuta. Alipogeuka kwa ukuta, yani in short, hakujibu yule ambaye alikuja kuleta ripoti, hakujibu yule messenger ambaye ameleta ripoti, ila alimgeukia Mungu akamwambia, Bwana nimekufanyia, Bwana nimekutendea. Na Mungu, kile ambacho kinafurahisha pale ni kwamba akakumbuka yale matendo, maana alimkumbusha na Mungu akakumbuka. Kabla yule messenger aende mbali, alitumwa tena arudishe ripoti, akasema kwamba kuna ambako ni Mungu anasema hivi kwamba amekuongezea miaka mingine 15. Na hizi asubuhi ya leo kuambia kwamba licha yote ambayo unapitia, wakati hali imekuwa si hali, wa kugeukia ni Mungu. Kuna watu ambao hufika mahali wanageukia waganga, kuna watu hufika mahali wanafikiria kwamba fedha zao zitawasaidia, kuna watu hufika mahali wanafikiria connections zao zitawasaidia. Unajua mimi najuana na so and so, najuana na sijui mkubwa so and so. Wacha nikwambie, wakati hali si hali, wakati mambo yamekugeuka, wakati mambo yameenda mrama, nikwambie kwamba suluhisho la pekee unalo ni kwa Mungu. Kwa hivyo ni wakati mgeukie Kristo, ni wakati mrudie Mungu, mwambie Mungu nisaidie katika jambo hili ambalo napitia, Mungu ingilia kati. Na Mungu ni mwaminifu. Kama hajai fail wengine, nawe pia hata kufail kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nazungumza na mtu ambaye kuna mambo yamekusonga, labda ni kwa biashara yako, labda ni kwa kazi pale ambapo unafanya kazi, au kwenye huduma, au kwa ndoa yako, au popote pale, ama kiafya. Kuna ripoti umepewa na daktari, amekwambia kwamba wewe, unajua kuna madaktari ambao sijui niseme kwamba wanasema ukweli ama hawana wisdom ya angalau kurelay information kwa mgonjwa. Unapata kwamba anafika mahali anakuambia, hey, wewe pahali ambapo umefika hii ni stage sijui whatever, anakuambia hii ni stage whatever, na hii stage pahali umefika kupona si rahisi. Probably una siku kadhaa. Kuna mmoja alikuwa anasema kwamba aliambiwa na daktari kwamba uko na siku fulani za kuishi. Akamwambia, for instance, nitoe tu mfano, anamwambia kwamba una siku 12 za kuishi, una miezi 5 ya kuishi, una muda fulani. Kwa hivyo umepata ripoti ya aina hiyo kutoka kwa daktari, lipi ambalo unastahili kufanya? Hatua ipi ambayo unastahili kuchukua wakati unapata ripoti ya aina hiyo? Kuna wale ambao wanaamua kulia, wengine wanaamua kumeza rat-rat, wanasema hakuna haja ya kuishi. Wengine wanachukua hatua ambazo si nzuri. Hatua ya pekee kuchukua ni kumgeukia Kristo. Unapomgeukia Kristo, basi bila shaka atakusaidia, anaweza akabadilisha. Maandiko yanasema vipi? Is there anything too hard for God? There is nothing that is too hard for our God. Kwa hivyo, kwa sababu hakuna lolote ambalo asiloliweza Mungu, unaweza ukamgeukia akabadilisha. Huyu alikuwa ameambiwa, na ripoti hii ambayo alikuwa ameambiwa ilikuwa imetoka kwa Mungu, na ni Mungu mwenyewe pia alibadilisha hiyo ripoti, kwamba anaambiwa kwamba ugonjwa ulio nao si wa kupona, wewe ni kwenda unaenda. Lakini huyo huyo Mungu ndiye aliyebadilisha story. Baada ya huyu kumgeukia, akamwambia Bwana, kumbuka nimekufanyia, nimekutendea, na Mungu akageuza story yake. May the Lord akapata kubadilisha story yako. Mungu akabadilisha story yako kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nani nazungumza naye asubuhi ya leo, lakini naona Mungu akibadilisha ripoti ambayo ulikuwa umepewa, ripoti mbaya, anaiturn kuwa ripoti njema, anaibadilisha kuwa, maana yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wanamtumainia Kristo. Kwa hivyo haijalishi ni yepi ambayo unapitia, lakini yatendeka kwa wema. Bwana akapate kuonekania, na anasema kwamba vita si vyetu, bali vita ni vyake. Vita si vyetu, bali ni vyake. Wacha atupiganie, mruhusu atupiganie, na atakupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa popote pale ulipo, wacha Bwana akabadilishe. Wakati hali imekuwa si hali, mgeukie Kristo. Ana uwezo wa kubadilisha mambo na mambo yakawa sawa. Kwa hivyo usikate tamaa, mtumainie na atakutenda wema Kwa jina la Yesu Kristo. Ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo, na nikukumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu ili ibada hii ikapate kuwa complete. Unatoa wapi? Kupitia kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Au vile vile pia yule ambaye unahitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja, una swali ambalo ungependa kuuliza na kadhalika, nambari ndio hiyo ya kutumia 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa pia nawe bila kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, then click notification bell iko hapa chini, na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo tunaposemezana kwamba when things seem not to work at all at all, mambo yamekuwa magumu, unashindwa nitaenda wapi. Wenyeji husema wakati you are between a rock and a hard place, ni lipi la kufanya? Hatua ipi wastahili kuchukua? Basi ndio hapo. Mungu akutende wema. VMM, tuadiane tena hapo kesho tukiendeleza zaidi. Subscribe and bye bye.